Mtazamaji wa Global TV, nimekuja Temeke, Dar es Salaam, mtaa wa Malungu, ambapo umetokea msiba siku ya Ijumaa majira ya saa 9 usiku, ambapo mvua kubwa ikiwa inanyesha kwenye jiji la Dar es Salaam, mume na mke wakiwa wametoka kwenye starehe zao wakiwa wanarudi nyumbani, ikatokea ajali ambayo ilidondokea kwenye mtaro wa maji ambao ulikuwa unakwenda maji kwa spidi na yakawasomba na mke kufariki dunia. Tukaona tuweze kufika na kuweza kufahamu nini chanzo cha ajali hiyo. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Otieno, ndio anatupeleka kwenye tukio zima la taarifa hii. Kwanza pole sana, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shuku Maazam Napinda. Mzaliwa wa Mtwara. Nimefiwa na mke wangu Aisha Osman Fujo siku ya Ijumaa majira saa 9 usiku, tupata ajali ya pikipiki. Tulikuwa tunatokea Mpo Afrika, tukasombwa na maji, tukaingia katika mtaro. Wa kwanza kuingia kwenye mtaro ni mimi, mume wake. Kuja kujitahidi ya kujiokoa, nikajiokoa, na dereva bodaboda pia alinisaidia. Na mke wangu pia akaingia katika mtaro, tukamjitahidi kumuokoa, akawa amekata upepo. Baada ya kukata upepo tukampuliza pale, tukampeleka hospitali Temeke. Kati tupo katika bajaji, tunaenda Temeke, kumbe alikuwa tayari ashanifia mikononi kwangu, sema mimi nilikuwa sijui. Fika Temeke, nachukua kitanda, naenda mapokezi, namuita dokta, akaniambia mke wako tayari kashafariki. Kwa hiyo nikachukua mwili wa marehemu wa mke wangu nikapeleka mpaka mochwari, nikaukabidhi, then nikaondoka. Siku ya pili nikafuata process za kwenda kuchukua mwili, kwenda polisi. Tunashukuru sana maaskari wa Temeke pale Chang'ombe walitusaidia sana, wakubwa pale walitusaidia sana.
Chang'ombe.
Wakanipa makaratasi kwa niaba ya kwenda kuchukua mwili wa marehemu mke wangu Temeke. Tukaondoka na askari pale kuja mpaka Temeke, tukaupata mwili wa mke wangu, then tukaja hapa mpaka nyumbani. Pia tukaenda kuzika Mkuranga katika makaburi ya familia. Tumeenda huko, tumeondoka hapa saa 12, tumefika Mkuranga saa 2 ya usiku, tukazika usiku kwa usiku, then tukarudi mpaka saa 6 tupo hapa. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini nahitaji msaada kwa sababu marehemu pia kaniachia watoto. Nahitaji msaada kwa serikali pia kusaidia, kwa sababu haya ni maafa ya maji. Nilipelekwa na maji mengi sana, kwa hiyo naomba msaada kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, popote unaponisikia, nimeumia. Waziri Mkuu pia na Waislamu wenzangu wanaohusika, kwa sababu hili tukio limetokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika kumi ya mwisho, kumi la kujitolea, na mimi pia ndio mke wangu kaondoka. Kwa hiyo mtu anajisikia kunisaidia anisaidie, kwa sababu kaniachia watoto.
Pole sana. Unakumbuka kabla ya tukio hilo nini ambacho unakikumbuka ambacho ulikuwa ukizungumza na mke wako kipindi hicho ambapo labda mlikuwa kwenye mambo yenu?
Tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Mke wangu aliniambia mimi nakupenda sana kama mimi na mimi pia nakupenda. Akamwambia, akawa amekaa kama dakika 10 kashika hivi, akasema ngoja nikuombee dua. Ameomba sana dua pale. Akamwambia tuondoke. Akamwambia sawa tuondoke. Kwa hiyo kilichotokea huko mbele, wakati tunaondoka na bodaboda ndio tukaanguka. Sasa bodaboda akaondoka kwa sababu hatukuwa tumjui. Kwa hiyo mimi na mke wangu tumeingia katika mtaro.
Unakumbuka wakati tukio limetokea, hali ilikuwaje kabla ya tukio kutokea?
Hali ilikuwa ipo mzuri tu. Tulikuwa tuna fresh mind, tunabadilishana mawazo, tunapanga plani zetu nyingi sana za maisha yetu na watoto wetu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi. Huwezi kumpinga Mungu. Huwezi kumpinga Mungu. Huwezi kumpinga Mungu.
Na siku hiyo ilikuwa imenyesha mvua na upepo mwingi na radi za kutosha. Wakati hali iko hivyo, Amkuwa na wasiwasi kusema kwamba labda usiku huo ambao mlikuwa mnatembea kurudi nyumbani kwa wakati huo mvua wakati inaendelea kunyesha?
Mvua ilikuwa inanyesha ni kubwa na radi zilikuwa kubwa, lakini unajua siku ya kufa huwezi jua, anaopanga ni Mungu. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna kitu kimefichwa. Kwa hiyo mimi nilimwambia mke wangu tunakokwenda ni nyumbani, hata tukiroa tuenda kubadilisha nguo nyumbani. Kumbe ndio tunaingia katika matatizo hayo hapo. Kwa hiyo ilikuwa tayari ishaandikwa, huwezi kuipinga hiyo. Huwezi kuipinga.
Na we mwenyewe nimekuona una majeraha mengi mwilini kwako. Ushaanza kupata tiba na ni sehemu gani ambazo umeumia sana?
Nimeumia sehemu nyingi, nimeumia kichwani na hivi vidonda mnaona hapa, hivi hapa vikwaruzo, huku na huku katika hii jinsi.
Sawa.
Nimeumia sehemu nyingi sana, bado sijakaa sawa kwa sababu na pigo kubwa, nimepoteza mwanamke, mke wangu wa ndoa, afu nimemuoa tarehe 1 mwezi wa kwanza na kiumbe tumboni, na pia alikuwa mapacha. Kwa hiyo na pigo kubwa sana.
Pole sana kakangu. Na umefunga naye ndoa hivi karibuni, na kabla hawa watoto ambao wamefia tumboni, mlipata bahati ya kupata watoto wengine labda?
Yeye pia nilimkuta na watoto wawili. Mimi bado na yeye nilikuwa bado sijapata naye mtoto. Yeye ana watoto wawili na mimi pia na watoto wawili. Na pia watoto wangu mimi wawili, mama yao alifariki toka na miezi 8, kwa hiyo akawa anapambana nao mwenyewe mpaka sasa hivi wameshakuwa. Ndio nakaa hapa kwa bibi yao upande wa marehemu mke wangu. Ndio alikuwa analelewa hapa. Kwa mimi alikuwa bado hajapata watoto.
Ni kitu gani ambacho unataka kuzungumza kwa watu wanaokutazama na hiki ambacho kimekutolekea ajali ambayo ni kubwa, ambayo imepelekea kupoteza mke, lakini pia viumbe vilivyokuwa ndani ya tumbo la mke wako?
Mimi naomba Watanzania wenzangu pamoja na serikali, kama imewaguswa kwa mtihani niliopata mimi kutokana na mke wangu, kwa msaada wote utaojisikia, sawa, sitopokea tu, kwa sababu kuna mahitaji mengine ya kusaidia hapa nyumbani, familia, bi mkubwa pia nimeachiwa mimi jukumu kusaidia, kwa sababu mama yake marehemu mtoto wake ni huyo mmoja wa kike, hana mtoto mwingine, naye pia ndio alikuwa anamtegemea yeye na mimi na shemeji zangu. Shemeji zangu wengine hawana kazi, lakini watu wanapambana, mimi na marehemu mke wangu. Kwa hiyo bi mkubwa pia anateseka sana, anaona kama mimi naweza nikamkimbia kisa mtoto wake kafariki, mimi sitamkimbia. Kwa hiyo mtu wote anamgusa hili, una uchungu, nahitaji msaada, tusaidiane ili bi mkubwa tu tunamliwaza kwa serikali. Mtu wote alimgusa hili tatizo, tunahitaji msaada kwake, tusaidie pia na sisi.
Na msaada ili uweze kufikia wewe, wanakupata kwa namba gani za simu?
Namba ya simu 0713
0713 95 44
95 44 35.
35. Na jina linatoka nani?
Jina litatoka Shuku na Pinda, na namba nyingine ya Airtel.
Hiyo hiyo moja.
Sawa. Jina litatoka Shuku na Pinda.
Hiyo ni namba ya kampuni gani?
Hii ni Tigo.
Pole sana.
Ishapoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.